Juzi imefanyika show kubwa sana pale Zenji Zanzibar. Vipi, ulihudhuria?
Zanzibar sikwenda kwa sababu nilikuwa na show nyingine huku. Nilikuwa na show nyingine, nilikuwa nishabukiwa, kwa hiyo sikuweza kwenda. Nilikuwa nishabukiwa huko, kwa hiyo ikabidi tu huku Zanzibar niache na wengine pia wapate nafasi hiyo. Wao nikawa na show nyingine huko. Sikuweza kuhudhuria, lakini niliona kilichofanyika. Kilifanyika kitu kikubwa sana. Sana yani, ile haijawahi kutokea kwa historia ya Zanzibar mtu kwenda pale afu akajaza vile na watu wakawa na mwitikio mkubwa vile. Ilikuwa ni show kubwa sana japo sikuhudhuria, lakini niliona matukio yote. Yeah.
Unamzungumziaje Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa akitisha sana kwenye show zake, eh? Tumeona amefanya Zanzibar, anafanya nje ya nchi, lakini anakuwa ni mtu ambaye anatisha sana. Wewe kama DJ unamzungumziaje Diamond Platnumz?
Sidhani kama Diamond anahitaji tena introduction, yani eti ni uanze tena kumuelezea. Yani vitu vyote alivyofanya ni vitu ambavyo vilishaonekana, yani ni vitu vikubwa vimeonekana. Kwa hiyo yani tena haja ya kumuongelea, yani ashafanya vitu vikubwa sana na ni vitu ambavyo vimeonekana, sio vitu vya kuhadisia yani. Inajulikanaga yani haiwezi kufeli yani, ni uhakika yani. Wewe ukibook show yako kwa Simba ujue ni uhakika yani, wewe umefaulu, biashara yako lazima iwepo kubwa yani. Yeah.
Tunaona Diamond Platnumz anapokuwa anapanda kwenye jukwaa mara nyingi sana anakuwa akipanda na Zuchu, unaona? Lakini watu wengi sana wanakuwa wanakuja na wakisema kwamba official Zuchu ni mpenzi wake na Diamond Platnumz. Wewe unalizungumziaje kama mdau wa muziki wa Bongo Flava?
Unajua uwezi ujue kuna mtu alivyo ana uhuru wa kuongea chochote anachojisikia yeye, kwa sababu hamna sheria inayomzuia mtu kuongea chochote anachojisikia as long as hatukani. Umeona? Kwa hiyo sasa watu wanavyosema hivyo, na mimi kama unavyoona watu wanavyosema hivyo, na mimi naona hivyo hivyo, kwa mimi pia sijui. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuongea lake kwamba ni wapenzi au si wapenzi, mimi sijui. Na mimi naona kama nyinyi mnavyoona. Na mimi mwenyewe ni shabiki tu, naona kama nyinyi mnavyoona kwamba wapenzi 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 wapenzi, lakini mimi sijui wala sina proof yoyote. Wanaojua labda ni wao wawili ndio wanajua kama ni wapenzi au sio wapenzi.